Yes, hii si kikawaida. Karibu sana mtazamaji wa Epic TV popote pale ulipo. Karibu sana kwenye wasaa mzuri kabisa ambao tumekuandalia taarifa nyingi za kimichezo, lakini kwa sasa tutajikita nje ya mipaka ya Tanzania kwa maana ya kimataifa zaidi. Mimi naitwa Omar Mkoroini, mwenzangu ni Hebron Fighton, tukiwa sambamba kabisa kama sio vizuri kuhakikisha tunakupa kile ambacho huenda kinatajwa kuwa si cha kikawaida na kubwa zaidi barani Ulaya. Kama ambavyo tunafahamu ligi mbalimbali zimerejea weekend iliyopita na maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba upi uwezekano wa timu bingwa ama vile vilabu bingwa ambavyo vilichukua mataji msimu uliopita wa ligi zao, uwezekano wa wao kuweza kutetea mataji ambayo waliyatoa msimu uliopita. Kuna EPL, kuna La Liga, Serie A, Bundesliga, lakini pia Ligi 1. Upi uwezekano wa timu ambazo zilitoa mataji haya kuweza kutetea mataji hayo ambayo wameyatoa msimu uliopita kuelekea kwenye msimu mpya ambao umeanza weekend iliyopita na Serie A nayo ambayo inatarajiwa kuanza weekend hii. Bwana Hebron, mambo vipi?
Bwana safi, japo tuna simanzi kidogo, tumeondolewa na moja kati ya wachambuzi mahiri kabisa nguli mzee Alex Kashasha. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini vinginevyo tuko vizuri.
Tuanze na EPL, moja kati ya ligi ambayo inatajwa kuwa na ushindani zaidi pengine msimu huu kutokana na sajili ambazo vile vigogo wamezifanya, lakini pia Manchester City akiwa kama bingwa mtetezi, ipi nafasi yake yeye kuweza kutetea ubingwa wake ambao ameutoa msimu uliopita kutokana na sajili ambazo amezifanya, lakini pia kile ambacho Chelsea, Liverpool na United wamekifanya msimu huu?
Manchester City bwana, mimi naona bado nafasi ya kutoa ubingwa England wanayo. Usajili waliofanya, Jack Grealish ni mchezaji mzuri sana kwa aina ya mfumo wa Man City wanavyocheza. City wana entertain sana kumiliki mpira, wanapenda sana kuichukua game nzima. Jack ni aina hiyo ya mchezaji, nafikiri atafit sana, atapata nafasi kubwa ya kucheza. Though amepoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Tottenham, lakini bado unaona nafasi ya City kutoa ubingwa ipo kutokana, lakini pia aina ya wapinzani wanampa changamoto Man City, inaweza kumzuia Chelsea. Chelsea usajili wao Romelu Lukaku amesaini darajani, Tammy Abraham ameondoka, lakini Tuchel ni moja kati ya makocha ambao pia wanaamini katika kushinda zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani mkubwa sana msimu huu. City ajiangalie, lakini pia nikiangalia Manchester United wamefanya usajili mzuri, Jadon Sancho, Rafael Varane, beki mzuri kabisa huyu Sancho, takwimu zake zinambeba, lakini naona bado kuna shida. Manchester United naona walikuwa wanahitaji namba 6. Wameanza vizuri, wameshinda goli 5-1 mechi ya kwanza. Ni vizuri sana kwa ufunguzi, lakini ni kawaida kwa Manchester United, tushangae.
Mwendelezo
Mwendelezo ndo unakuwa tatizo. Mechi tano za kwanza United inaweza kashinda tano zote. After hapo kinachofuata ni lawama. Ole, kwa nini alimweka fulani benchi? Pogba amecheza chini ya kiwango. Hatutarajii sana tuyaone hayo msimu huu. Tutarajia tuone mazuri, lakini naona nafasi ya City kutetea ubingwa kama kuna mtu ataenda kumpa changamoto kidogo ni Chelsea. Liverpool wamwachia mtu kama sioni sasa target ya Liverpool kama ni kwenda kuchukua ubingwa alafu umemwachia mtu kama Gini Wijnaldum.
VVD karudi.
Vivid karudi, lakini bado timu haijengwi na mtu mmoja. Vivid ni mtu mzuri, tuliona pengo lake msimu uliopita. Vivid karudi, Wijnaldum anaondoka. Ni kweli Fabinho ni mchezaji mzuri sana, lakini nikiangalia numbers, the way Wijnaldum alicheza, imagine unamwachia mchezaji kama Wijnaldum afu anahitajika na Barcelona na PSG, si mchezaji mdogo kiasi hicho.
Lakini City kaongeza mchezaji mmoja pekee ambaye inatajwa kuwa ni big sign kwa maana ya Jack Grealish. Kane mambo bado hajaweza kuwa official kwamba anaweza kujiunga na Manchester City. Haiwezi kuwa kikwazo kwa timu nyingine kama Chelsea, lakini pia United ambao wameingiza maingizo ambayo pengine yanakwenda kuleta tija zaidi kwenye vilabu vyao.
City wamemkosa Kane. Hatuwezi kusema direct wamemkosa. Unajua Guardiola ni mjanja. Guardiola ametuprove zaidi ya mara moja kuwa anaweza kushinda bila namba 9. Anatumia tu force number 9. Sometimes utamuona kama Bernardo kasimama 9 lakini sio 9 9 uongo. Utamuona Kevin De Bruyne kasimama 9 lakini 9 uongo. Lakini ana Gabriel Jesus. Game kadhaa amecheza, amedeliver. Kutokuwepo Aguero msimu uliopita amekosa zaidi ya mechi 10, lakini City bado ni bingwa. Walikuwa wanacheza bila namba 9. Msimu huu anaweza kumkosa Kane. Lewandowski ameomba kuondoka Bayern Munich. Wana nafasi ya kufanya usajili. Harry Kane pia bado haijashindikana kabisa kwenda City. City wamefikia dau lote wanalotaka Tottenham, lakini Levy tunavyomjua mwenyekiti wa Tottenham ni msumbufu sana kidogo kwenye kutoa wachezaji wake. Umemwona Harry Kane mpaka sasa ameongezewa likizo ya kupumzika baada ya kutoka timu ya taifa, lakini bado anadai hatohudhuria mazoezi ya timu mpaka analazimisha auzwe, kwa sababu moja kati ya makubaliano yake yeye na viongozi wa Totti ilikuwa ni endapo watakosa nafasi ya kucheza UEFA msimu ujao, Aruhusiwe kuuzwa. Wamekosa nafasi, viongozi hawataki kumwachia.
Sawa, Hebron bwana anaipa nafasi zaidi Manchester City kuweza kutetea ubingwa wake wa EPL ambao ameutwaa msimu uliopita. Twende La Liga, Hebron. Atletico Madrid akiwa kama bingwa mtetezi ameonekana kufanya sajili moja tu ambayo inatajwa kuwa kubwa. Paul Rodrigo amana Rodrigo de Paul, kijana huyo kutoka Argentina. Kwa kile ambacho Real Madrid wanakifanya msimu huu, kwa maana sajili ambazo amezifanya japokuwa sio nyingi, lakini pia FC Barcelona anaondoka Lionel Messi. Kuna uwezekano mkubwa zaidi wa Diego Simeone kumuona analitwaa tena taji la La Liga msimu unaokuja?
Yes, uwezekano upo na Atletico ni moja kati ya vilabu ambavyo vina uwezo mkubwa sana, vina wachezaji wazuri ambao wanajua kupambania, wana kocha mpambanaji. Ile spirit waliona Atletico inaweza ikarudi tena msimu huu, ukizingatia tayari wana kombe, kwa hiyo wanaweza kuwa na motisha zaidi ya kufanya vizuri, lakini siwabezi sana Barcelona. Unajua Barcelona ni moja kati ya ambao nimejaribu kuangalia game zao za kwanza na pre-season, wanacheza vizuri sana. Siwapi direct nafasi ya kuchukua ubingwa, kutetea ubingwa Atletico mbele ya Barcelona. Real Madrid ni timu kongwe, wana mifumo mingi. Nafikiri moja kati ya sababu kubwa ya Perez kutoingia sokoni, Perez ni mjanja, ni rafiki sana wa rais wa shirikisho la soka nchini Spain. Perez alijua juu ya hivi vipengele vilivyokuja kumkuta Barcelona juu ya Lionel Messi, gharama, na ndio maana Perez, wote walijua labda Real Madrid wamefilisika. Madrid yashindwi leo kwenda kumchukua Harry Kane, lakini moja kati ya vipengele vilivyofanya Madrid asiingie sokoni, Perez ni mjanja sana, alijua hiki kitu kilichokuja kumkuta Barcelona cha kuspend pesa nyingi kisheria itakuja kumletea shida, kwa sababu ana ukaribu sana na rais wa La Liga. Ametulia, yuko kimya, lakini Madrid chini chini inavyosemekana wao ndio wanao force Kylian Mbappe agome kusaini mkataba mpya PSG. Kwa hiyo wana uhakika either msimu huu au mwisho wa msimu wanaweza kuchukua. Sajili ya Atletico ni nzuri sana. Yule mchezaji ambaye tumemuona Copa America amefanya vizuri, lakini kocha wao bado anarudi pale pale. Diego Simeone ni kocha mpambanaji sana. Nafasi yao kutetea ubingwa wa La Liga ipo, lakini tu itategemea mpinzani wao unakimbizwa na nani. Kama Barcelona na Real Madrid watakubali kuwa weak, Atletico anaweza kutoa tena ubingwa.
Kuna uwezekano wa Barcelona pengine kuwa na msimu wa kushangaza zaidi. Yes, Messi ameondoka, lakini pia Memphis ameingia, Martin Braithwaite ameonekana kuwa na mwanzo mzuri zaidi. Kuna uwezekano kuwa na matokeo ya kushangaza ambayo Barcelona pengine wanaweza kuyaonyesha kuelekea kwenye msimu ambao Madrid ameonekana kuondoka Sergio Ramos, Rafael Varane, lakini pia Atletico Madrid hakuna ambaye ameondoka, lakini mara nyingi zaidi Atletico Madrid anashindwa kutumia nafasi ambazo pengine kile ambacho Madrid na Real Madrid na Barcelona wanakuwa wana drop, anashindwa ku rise up. Inawezekana ikawa ni nafasi pengine Barcelona kutoa kitu ambacho wengi hatukitarajii msimu huu.
Yes, mimi naiona sana hiyo nafasi kwa Barcelona kwa sababu nikiangalia, hemu assume kuna Aguero amekuwa mzima. Wana Braithwaite, wana Memphis Depay, Pedri yuko moto sana sasa hivi, Ansu Fati yuko form, ile Barcelona iwe na consistency ya wachezaji wote kuwa wazima msimu mzima. Memphis anatuonyesha ana kitu. Sometimes timu inaweza ikakosa matokeo kutokana na aina ya mfumo wa kumtegemea mtu. Alikuwa na Lionel Messi, timu ilicheza ikimwangalia Lionel Messi. Now Barcelona is free. Sasa watacheza, Kuni atacheza, Memphis atacheza, Pedri atacheza. Kuna namna Barcelona inabadilika, watu wataanza kupata nafasi ya kuonyesha uwezo wao real.
Sawa, bwana Hebron anaipa nafasi zaidi Atletico Madrid kuweza kutetea taji lake la msimu uliopita kwa maana ya taji la La Liga kutokana na kile ambacho Diego Simeone anakitengeneza na ingizo la kiungo mshambuliaji Rodrigo de Paul kutoka timu ya taifa ya Argentina ambaye amekuwa na kiwango kizuri kabisa kwenye Copa America ambayo imemalizika siku chache ambazo zimepita. Hebron, twende Serie A. Juventus walikuwa na msimu mbovu kabisa ambao unasema msimu uliopita kuwafanya Inter Milan kuweza ku take over, lakini Inter Milan imeondokewa na kocha wake Antonio Conte, lakini pia Romelu Lukaku ambaye amekuwa na mchango mkubwa zaidi wa mabao kwenye msimu uliopita ameondoka, amekwenda Chelsea. Kuna uwezekano wote wa Inter Milan kuweza kutetea taji lake ama Juventus wanaweza kuja juu kabisa kuona namna gani pengine wanakuja kulirudisha taji lao ambalo walilitoa misimu mitisa ambayo imepita mfululizo?
Yes, naiona nafasi kwa Juventus zaidi kuliko Inter Milan kwa sababu naona kilichowakuta Juventus msimu uliopita kinaweza kageuka hiki kibao kikaja kwa Inter. Moja kati ya tatizo lilokuwa Juve msimu uliopita ni management, jinsi walivyofanya maamuzi. Msimu huu moja kati ya vitu vilivyomtoa Conte. Unaweza ukashangaa Conte amefanya vizuri lakini katoka. Conte katoka kwa sababu uongozi haujataka kumsikiza matakwa yake. Mabosi wanataka wapige hela sokoni kwa kuuza wachezaji ambao ni mastaa.
Lukaku naye ameondoka.
Hakimu ameondoka. Kocha anawataka wachezaji abaki nao kwa ajili ya kuendelea msimu uwe bora zaidi. Anaona hawa ndio watakaofanya bora zaidi, lakini mabosi wanataka kuwatoa wachezaji wafanye biashara. The same Juventus msimu uliopita waliachana na kocha wao ambaye tumeona zaidi ya msimu mmoja ameweza kuwapa ubingwa, lakini wanataka kumchukua kocha ambaye kiufundishaji ni mchanga bado, Andrea Pirlo. Timu imeenda kumlemea mno. Ukiongelea Juve walikuwa wanacheza, kuna muda mpaka unajiuliza hawa Juve wanatafuta nini?
Juve kweli wanaweza kuchukua hata UEFA? Juve wanaweza kuchukua, yani Juve walitoka kabisa kwenye ile target yao ya kuchukua UEFA. Wamekuja kukumbuka kwamba da, tumechelewa sana kuja kuachana na Pirlo akiwa wameshapoteza vitu vingi msimu uliopita. Lakini moja kati ya mtihani mkubwa walionao Juve kwa sasa ni kuhakikisha wanambakisha Cristiano Ronaldo. Wamemsajili Manuel Locatelli, ni usajili mzuri sana.
Kabisa.
Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupandisha mashambulizi. Kama atakuwa vizuri na Ronaldo, Dybala atakuwa kwenye fomu yake, nafikiri Juve watakuwa na nafasi zaidi ya kutetea ubingwa wa kuchukua ubingwa ambao wameupoteza msimu uliopita.
Kwa hiyo moja kwa moja unawapa nafasi zaidi Juventus kuweza kutoa ubingwa wa Serie A.
Yes, Juventus kwangu nawapa nafasi.
Bwana Hebron anasema Juventus anawapa nafasi ya kupindua meza kwa maana ya kuchukua taji ambalo msimu uliopita walilitoa Inter Milan kutokana na kile ambacho Inter wamekifanya. Antonio Conte ameondoka, lakini pia Romelu Lukaku ameondoka pamoja na Achraf Hakimi naye akielekea PSG. Sasa tuelekee Ligue 1 Ufaransa. Lille msimu uliopita walifanya kama surprise package ama walikuwa kama surprise package kutoa ubingwa ambao kwa kawaida tulizoea kuona kwa PSG. Msimu huu kwa kile ambacho PSG wamekifanya, kuna uwezekano wa Lille kuendeleza kile ambacho walikifanya msimu uliopita?
Msimu huu sitarajii kuona surprise package.
Kwa nini? Kwani mwaka jana ulitarajia?
Mwaka jana sikutarajia, lakini ndio maana ikaitwa surprise package.
Yes.
Lakini msimu huu sitarajii kabisa kuona surprise package kwa namna ambavyo PSG wamejipanga kurudisha heshima yao, na kama unavyojua PSG msimu uliopita nafikiri walijisahau tu. Target yao kubwa sana ilikuwa sio ligi ya nyumbani, kwa sababu waliamini hiyo wanaiweza end time.
Ni kama Juve tu kule Italy.
Ni kama Juve na Italy ilivyokuwa.
Kilichowakuta.
Yeah. Ikawa surprise, Inter Milan ikaja juu.
Sawa.
PSG msimu huu kwa namna walivyojipanga naona kabisa hata kwenye UEFA watakuwa na kuna impact wataionyesha tofauti na misimu iliyopita. Juve walikuwa wanakosa, PSG walikuwa wanakosa sana viongozi, wachezaji wazoefu. Lakini ukiangalia msimu huu Sergio Ramos yuko ndani, Lionel Messi yuko ndani, Gigi Wijnaldum yuko ndani, Donnarumma yuko ndani, Achraf Hakimi yuko ndani. Yaani hawa wote waliotoka ni wachezaji ambao ni best kwenye timu zao na wote ni first 11 na ni walikuwa ni tegemeo sana kwenye matokeo ya timu zao zilizopita. Wamekusanya kitu sasa. Very serious, tunaweza kusema PSG wako serious, sio tu Ligue 1 mpaka UEFA. Walichokuwa wanakitaka msimu nafikiri wanaweza kukipata. At least wameonyesha kitu. Misimu iliyopita walikuwa wana wachezaji wachanga wengi, walikuwa na kikundi ila walikuwa bado hawana timu. Sasa naweza kusema mtihani alionao Pochettino ni kutengeneza timu ambayo inaweza kumpa UEFA. Mabosi washampa kila kitu. Maliza wewe. Kylian Mbappe ameendelea kuwa gumzo kwa sababu Kylian Mbappe, nimeona moja kati ya mazungumzo yake na mabosi, Kylian Mbappe amemwambia anachukia sana akiambiwa yeye ni future ya PSG. Yeye anadai future ni sasa. Kwa hiyo yeye haioni future yake PSG, anaona future yake iko Real Madrid. Japo viongozi wa PSG wameendelea kuwalaumu viongozi wa Real Madrid wakidai wanamzonga kijana mdogo yule, wakimdanganya, wakimlaghai kwa pesa na kumtaka aondoke PSG. Viongozi wao wanaona yeye anaweza kuja kulibeba lile zigo zima la PSG baadaye, lakini Mbappe hataki kuja kuibeba PSG baadaye. Mbappe anataka mafanikio ya sasa hivi, na mind you, Mbappe hakuwahi kuwa na ndoto ya kucheza na Lionel Messi. Ndoto kubwa ya Kylian Mbappe wote tunajua ni kucheza na Cristiano Ronaldo. Mtu ambaye nafikiri ataenda kuenjoy zaidi kwa sasa PSG ni Neymar. Neymar akaletewa kaka pacha, akaletewa mtu wake. Messi anampenda Neymar, Neymar anampenda. Yaani pale ungetaka wangekuwa na labda wanataka kumbakisha Kylian, nafikiri Cristiano Ronaldo angekuwa ametua Juve, angekuwa ametua PSG, nisingesikia stories za Kylian kutaka kuondoka.
Lakini Mbappe ana Champions League na moja kati ya vilabu ambavyo vinapewa nafasi zaidi kuweza kutoa Champions League msimu unaokuja ni PSG. Pale ambapo labda Mbappe atahama PSG kwenda Real Madrid, huoni kama anaweza kusigana na Champions League?
Wakati PSG inapewa nafasi ya kutoa ubingwa wa Ulaya ni Mbappe akiwa ndani ya PSG. Kwa hiyo sometimes Mbappe anaweza akatoka PSG ikaiathiri pia PSG kwenye kutoa huo ubingwa ambao watu wanaitarajia, kwa sababu kama PSG wanaweza kutoa ubingwa kwa magoli 20 labda, let's say, Mbappe anaweza akahusika kwenye magoli 7.
Kwa hiyo PSG bila Mbappe no Champions League.
No, wanaweza kuchukua Champions League lakini wanategemeana hapa. Mbappe anaweza kaendelea Real Madrid. Real Madrid ni wazee wa surprise. Siamini sana kama kikosi kile ni dhaifu, lakini siamini kwamba kumchukua tu Messi na hao wengine ndio sababu kuu ya wao kutoa ubingwa wa Ulaya. PSG hawajawahi kuwa na wachezaji wabovu kiasi hicho mpaka walikosa nyuma ubingwa wa Ulaya. Walikuwa wachezaji wazuri mpaka dunia ilikuwa inashangaa. Lakini walikuwa wanakosa timu. Na utaenda kuangalia, je, ujio wa Lionel Messi, kwa sababu hata Lionel Messi mwenyewe alipokuwa Barcelona si kila msimu alitoa ubingwa wa Ulaya.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kuna muda alikosa, kwa hiyo inawezekana Mbappe akatoka na hiyo Nafasi ya PSG kuchukua ubingwa.
Sawa, twende Bundesliga. Bayern Munich, mabingwa watetezi wa Bundesliga. Unaiona wapi nafasi ya Bayern pengine kuweza kutetea ubingwa wake ambao ameutoa msimu unaokuja? Ameanza kwa sare katika mchezo wa kwanza wa Bundesliga. Dortmund anaonekana kuwa na nyakati ambazo pengine zinatoa matumaini, lakini pale ambapo anakutana na Bayern hali inakuwa si nzuri zaidi kwake. Ipi nafasi ya Bayern kuweza kutetea ubingwa wake wa Bundesliga?
Kwa Bayern Munich sina shaka bado naona nafasi ya yeye kuendelea kutawala soka la Ujerumani ni kubwa sana kwa aina ya kikosi alichonacho. Umeona aina ya kocha waliyemchukua kwa sasa ni mmoja kati ya makocha ambao wana mbinu kali sana.
Ameanza kwa sare.
Sio shida mechi ya kwanza. Pia Bayern Munich kwanza kwa sare ligi kama ya Bundesliga mechi ya kwanza haiwezi kuwa shida. Na labda naona mtihani walionao Bayern kwa msimu huu. Nimeona tweet leo ya Robert Lewandowski anahitaji changamoto mpya, kwa hiyo anahitaji kuwa nje ya Bayern Munich. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo Bayern wanaweza kuwa nayo sasa hivi kuanzia saikolojia labda na matokeo uwanjani ni kuhusu namna ya kumbakisha Robert Lewandowski. Yaani kama wanataka kufanya usajili bora kwao zaidi ni kumbakisha Robert kuliko kumruhusu aondoke. Yupo mdogo wetu Haaland. Haaland anaweza kwenda, ameshindikana kwenda Man City, ameshindikana kwenda Madrid mpaka sasa. Bayern Munich biashara zao na Dortmund unazielewa.
Itakuwa rahisi mno.
Mno, na anaweza asipeleke pesa yote ambayo Dortmund anaitaka. Bayern anaweza kaenda, hawezi kutoa paundi 150 kwa mchezaji. Anaweza akamwambia nitawapa paundi 50, 50 itapunguza kwenye deni, 50 itaendelea kata taratibu. Mwisho wa siku tukamwona Haaland akareplace, ikawa ni surprise kwenye usajili wa msimu huu, lakini hatutarajii, ila Lewandowski keshaomba changamoto mpya nje ya Bayern Munich.
Bwana, kama ambavyo mmemsikia Hebron Fighton, kwa zile ligi tano bora barani Ulaya, yeye ni lile tu pekee ambaye ameitoa kwa kuwa na uwezekano wa kuweza kutetea ubingwa wake msimu unaokuja, lakini pia Bayern Munich, Manchester City, Atletico Madrid pamoja na Juventus naye ameona moja kwa moja anakwenda kupindua meza kwa maana kumuondosha Inter Milan kwenye kiti cha ubingwa wa Serie A ambao ameutoa msimu unaokuja. Mimi nafikiri tukite kambi kwa leo. Mimi naitwa Omar Mkoroni, mwenzangu ni Hebron Fighton ambao tulikuwa hapa kukupa chambuzi ya kinifu zaidi kuhusiana na kile ambacho kinatajwa uwezekano wa vilabu bingwa kwenye ligi mbalimbali barani Ulaya kwa wao kuweza kutetea ubingwa wao ambao wameutoa msimu uliopita. Hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe